Bwana, tukianzia hapo Kelvini, mechi ndio inaelekea kwenda kuanza, dakika 45 za kwanza inaelekea kwenda kuanza, lakini kumbuka ni nusu fainali ya pili ambayo itatupa mwanga kwamba klabu ya soka Namungo ataenda fainali au ni klabu ya soka ya Mlandege, na iwapo Namungo ataenda basi zitakuwa ni timu zote za Tanzania bara.
Tanzania bara.
Lakini ikienda klabu ya soka Singida pamoja na Mlandege itakuwa ishabalansisha mizani kwamba visiwani pamoja na Tanzania bara.
Yes, nadhani haitakuwa kama ni kitu cha kigeni zaidi kama akiingia Namungo na Singida Big Stars, lakini kitu ambacho kitakuwa cha kipekee kama akiingia Mlandege, akifanikiwa kuingia kwenda kumkabili Singida Big Stars. Jaribu kuangalia performance ya Mlandege na Namungo katika hatua ya group stage. Namungo mchezo wa kwanza dhidi ya Chipukizi kuwa na ile performance ya hali ya juu, jinsi ambavyo walivyokuwa eneo la katikati mwa uwanja, Chipukizi walikuwa wamechukua mchezo kwa kiasi kikubwa sana, domination katikati mwa uwanja, walikuwa wanacheza very aggressive ndani ya kiwanja, lakini kitu ambacho walikosa Chipukizi jinsi ambavyo wanaweza kuweka mpira ndani ya nyavu. Lakini kwa kiasi kikubwa jinsi gani ambavyo Namungo alienda kubadilika katika mchezo wa pili, ubora na kitu ambacho mwalimu alienda kwenda kuwaofa wachezaji kwenda apply ndani ya uwanja, nadhani walikuwa na performance ya hali ya juu, kitu ambacho wachezaji waliweza kwenda kufanya mchezo ukawa kwa kiasi kikubwa kwa upande wao zaidi. Namungo aliweza kujitahidi kwa kiasi kikubwa zaidi mchezo wa pili akacheza kile kimalengo zaidi, yani ukipata nafasi unatumia vile ambavyo unavyoweza, hasa katika safu yao ushambuliaji eneo la mbele, jinsi ambavyo wachezaji wa mbele walivyokuwa wako very organized, kina Shiza Kichuya, kina Kabunda, ubora wao mkubwa zaidi wa kufanya movement eneo la mbele, eneo la katikati mwa uwanja, walionekana kubadilika kwa kiasi kikubwa. Mlandege pia ambaye anaonekana kuwa bora zaidi katika group aliweza kumfunga klabu ya Simba. Yes. Simba ana quality kubwa zaidi tofauti na Mlandege, lakini Mlandege aliweza kwenda kuparticipate vizuri ndani ya uwanja. Maana yake Simba aliweza kutolewa kwa kutokana na ile game ambayo alienda kupoteza mbele ya Mlandege. Mlandege pia sio timu ambayo unaweza ukaibeza mbele ya Namungo, anaweza kaenda katoa game ambayo ni ngumu zaidi mbele ya Namungo, na hatimaye tukamwona Namungo anaweza kutupwa nje katika mashindano haya. Kama Namungo akienda kufanikiwa kuingia katika hatua ya finali dhidi ya Singida Big Stars, itakuwa ni mchezo ambao ni ushindani mkubwa katika ligi kuu ya NBC. Timu hizo pia zilipokutana tuliona ushindani wa hali ya juu na hivyo hivyo, lakini Mlandege akiweza kufanikiwa kuingia katika hatua ya finali itakuwa ni kama surprise, yani tutategemea surprise ambayo inaweza kwenda ikatoa matokeo ya kushangaza zaidi. Ya football inakuwa na matokeo mengi zaidi ya kushangaza kutokana na kile kitu ambacho wachezaji wanaenda kuapply ndani ya kiwanja, tactics za walimu wote wawili, ubora mchezaji mmoja mmoja anavyoenda kwenda kuparticipate, ndio kazi kubwa zaidi ambayo anatakiwa kwenda kuifanya. Lakini pia katika mchezo huu wa nusu finali, mimi naamini katika kila timu ambayo inaweza kwenda kudominate mpira katikati mwa kiwanja inakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kushinda mchezo wa mpira wa miguu. Kwanza watakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kutengeneza nafasi eneo la mbele. Pili, watakuwa na guarantee defense line yao iweze kuzuia vizuri katika jinsi gani ambavyo wanakaa in pattern, pia kuweka ukuta ambao ni very solid kukuta ile back four yao. Kama Mlandege wataweza kwenda kudominate katikati mwa kiwanja, wachezaji wazuri zaidi wa kupiga pasi eneo la mbele, piga pasi pembeni, wana washambuliaji ambao wanaweza kwenda kufanya movement katika defense line ya Namungo, kitu ambacho Namungo pia wanatakiwa kwenda kuwa nacho makini jinsi gani ambavyo na wao wataenda kwenda kuikabili ile defense line ya Mlandege, pia midfield ya Mlandege. Mlandege always ni timu ambayo hata ukijaribu kuangalia mchezo dhidi ya Simba ni timu ambayo haiogopi kucheza, inacheza open football. Unaona possession ball yao jinsi ambavyo wachezaji walivyokuwa very aware ku receive mpira, jinsi ambavyo wanajiamini zaidi kwenda kupiga pasi moja pasi nyingine wakati wanafanya build up, unaona timu inaondoka. Nadhani pia kazi kubwa ambayo Namungo pia wanatakiwa kwenda kuifanya jinsi ambavyo wataenda kwenda kuzuia wakati Mlandege wanaenda kushambulia, mchezo ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Siamini kama kuna timu ambayo itaweza kuondoka na matokeo kiurahisi zaidi katika hatua hii ya nusu finali, kwa sababu timu zote zilizokutana always naona inaenda kucheza open game ambaye kila timu ina nafasi ya kwenda kuchukua ushindi katika mchezo huu.
Bwana, sawa kabisa. Lakini Alexander, kwa taswira yako kwa dakika moja, maana tunaangalia ndio kipindi cha pili, kipindi cha kwanza kinaenda kuanza moja kwa moja kunako mchezo ambao tunasema kwamba kila timu inacheza kufa na kupona ili kuweza kuelekea kunako hatua ya fainali.
Bana, ni mechi nzuri. Ukiangalia Mlandege hatuwachukuli simple kwa sababu walipata matokeo mbele ya Simba. Hiyo inatosha kuweza wao kuwa ni moja ya CV ambayo wakielekea katika mchezo wanaweza kupata matokeo. Na angalia Namungo, kuanzia uongozi nishasema timu ambayo uongozi uko vizuri basi ina uwezo mkubwa sana wa kufanya vizuri kiwanjani. Ya, na wameweza kuachana na wachezaji takriban karibia wachezaji saba.
Saba.
Ya, na mwisho wa siku wakaleta baadhi ya wachezaji kama watatu hivi kwenye kikosi chao. Ya, kwa hiyo naona katika mechi ya leo wana wachezaji ambao wanaweza wakawa guarantee matokeo. Unazungumzia Wakina Shiza Ramadhani Kichuya, wakina Frank Domayo ambaye ashachezea mpaka Azam, ni mmoja mchezaji ambaye tulikuwa tunamuona akifanya vizuri sana. Kwa hiyo kuelekea katika hii mechi naona ni mechi ambayo kwa Namungo wana wachezaji ambao wanaweza wakawapa matokeo. Kichuya amekuwepo, yuko vizuri sana. Mechi iliyopita alichukua man of the match. Kwa hiyo kuelekea katika mechi naona kabisa ni mchezaji ambaye atakuwepo anataka kuwa na consistency, kuendeleza pale mahali ambapo aliweza kuishia hasa katika mechi iliyopita. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona kabisa ni mechi ambayo Namungo ana nafasi, lakini pia hata Mlandege na wenyewe ni timu ambayo imeweza kuja kutuonyesha kwamba ni timu ya namna gani baada ya kupata matokeo mbele ya Simba Sports Club. Yeah.
Bwana, sawa kabisa, lakini kabla ya mechi kuanza, jana tulishuhudia nusu fainali ya kwanza ambayo ilikuwa ya magoli mengi kwelikweli, magoli takriban 5. Kwa leo tutegemee kuona kile kile, kwa sababu ukiangalia quality Namungo na wachezaji wenye quality nzuri, lakini pia kwa upande wa klabu ya soka ya Mlandege nao pia vile vile ni moja ya timu ambayo wachezaji wanacheza ili kuweza kujiuza zaidi, at least watoke kule Zanzibar waje kucheza kunako ligi yetu ya Tanzania Bara ambayo imekuwa nzuri zaidi, imekuwa na uwekezaji mzuri, lakini pia na vitu vingine vingi.
Yes, ni kwanza ni mchezo mgumu kwa sababu ukitazama klabu ya Namungo wanakuja katika mchezo wao wakiwa wanaamini zaidi katika eneo la kiungo ambao kuna mchezaji kama Frank Domayo pamoja na Pius Buswita ambao kimsingi wanaonekana kuwa na kiwango bora, lakini ukiangalia benchi la ufundi pia kuna wachezaji ambao kimsingi wanaonekana kuwa na kiwango bora. Unamzungumzia mtu kama Lucas Kikoti ambaye kimsingi katika michezo yake ndani ya Namungo ameonekana kuwa na kiwango bora. Siwezi wa doubt klabu ya Mlandege kwa sababu ukiangalia mchezo wao uliopita walicheza na klabu kama Simba na wakashinda katika mchezo huo. Ukiangalia namna ambavyo wanacheza, sio timu ambayo kimsingi wanatumia nafasi ovyo ovyo. Lazima kuna nafasi ambayo wanatengeneza, wanaenda ku participate ndani ya uwanja na kupata mabao. Ukitazama katika lango la timu ya Namungo kuna mchezaji ambaye goalkeeper ambaye kimsingi sio goalkeeper bora sana, lakini anaenda kuwaokoa Namungo katika mchezo huu kwa sababu ukiangalia wanahitaji kwenda katika hatua ya finali. Kwa hiyo inabaki tu kuwa ni mchezo mgumu kati yao ya Namungo dhidi ya Mlandege.
Ladies and gentlemen, we'll be right back after short commercial break.